Wananchi wa mtaa wa Tazama uliopo wilayani Kisarawe wamelalamikia kero inayosababishwa na idara ya afya ya halmashauri hiyo ambayo inapeleka maiti kwenye makaburi ya Tazama na kutozika vizuri, hivyo kupelekea maiti kuwa juu juu, na wananchi hao wakiomba watu hao wasizike kabisa katika makaburi hayo, huku wakiwa na wasiwasi ya kwamba makaburi yakijaa watakosa pa kuzikia. Akiwasilisha kero hiyo mbele ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti wakati wa mkutano wake wa kusikiliza kero Kiluvya, mjumbe wa mtaa huo amesema tabia inayoendelea si nzuri na hivyo angetamani DC aingilie kati, ambapo DC ametolea majibu hoja hizo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mtaa wa Tazama au kwa Sumai. Kero yangu kubwa mheshimiwa, sisi tulipewa makaburi mtaa ule wa Sumai, mtaa Tazama, lakini manispaa kutoka wilaya Kisarawe huwa wanaleta kuja kuzika. Wakija kuzika hawaziki vizuri, maiti utazikuta ziko nje. Sisi tushazika kama mara tatu, nikakutana nao, maana nini mjumbe wa eneo lile,
Unawakumbuka majina au sura?
nawakumbuka, sema jina siwajui, ila nawakumbuka, wanakujaga na gari ya halmashauri kabisa, na wanakuwa na vibali
Anaitwa nani? DMO yuko wapi? Au watu wa afya hao?
watu wa afya.
DMO naomba lingine.
Yaani sasa sisi tunachoomba, wananchi wangu wamesema sisi hatutaki kule waje wazike, maana likijaa sisi tutazikwa wapi? Alafu wakizika basi wao wanatupigia simu, tuwe tunazika nao. Kuna uangalifu wa kuzika vizuri, huwa hawaziki vizuri.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Haya, likijaa manispaa wanawapa lingine. Sawa? Lakini hilo la pili, wawetoe taarifa uongozi wa kijiji mshirikiano nalo nimekubali. Sasa DMO, kwa nini watu wako wanatupa maiti juu juu? Mpe DMO kwa ufupi sana.
Angalia uwezekano lisijirudie tena, na kama kuna makosa yamefanyika turekebishe.
Asante. Dada, chukua namba yangu. Amie kazi yake. Kila mtu. Na kwa maelezo ya yule dada wako tayari hata mwape wao wanazika wao vizuri. Msitupe maiti, mvua ikija mwili uko juu. Ni dhambi.